Milele. Tazama kusanyiko hili takatifu, e Bwana, tumejihudhurisha mbele zako kama jinsi tulivyo. Sisi ni kazi ya mikono yako, sisi ni kondoo wa malisho yako. Wewe ni baba yetu, wewe ni msaada wetu, wewe ni kifuniko chetu, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, wewe ni wa kwanza, wewe ni wa mwisho. Baba, chanzo cha matatizo yetu unayajua wewe, na mwisho wa matatizo yetu unajua wewe. Mtu huyu unamjua kabla hajatungwa mimba. Baba milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima. Tazama mtu huyu amekuja kutakaswa, ili aende akabarikiwe, ili aende akafanikiwe. Ninajua Mungu, kabla ya kuianza kazi katika ulimwengu huu wa kimwili, ulikwenda kwa Yohana Mbatizaji ukatakaswa, kama jinsi mtu huyu alivyokuja kabla ya ndoa yake amekuja kutakaswa, kabla ya ujenzi wake amekuja kutakaswa, kabla ya biashara yake amekuja kutakaswa, kabla ya kazi zake amekuja kutakaswa. Baba, ninaomba mtu huyu siku ya leo umtakase kwa ajili ya kumiliki utajiri, umtakase kwa ajili ya kumiliki afya, umtakase kwa ajili ya kumiliki mambo mema. Mweke mbali na kuonewa na nguvu zote za kishirikina, mweke mbali na kuonewa na nguvu zote za kichawi, mweke mbali na kuonewa na nguvu zote za giza. Kwa kuwa Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa utukufu, na umesema katika neno lako, dunia yote imejaa na utukufu wako. Mtu huyu e Bwana ameacha nyumba yake, ameacha kazi zake, ameacha e Bwana mahali pake, amekuja kwako kula na kunywa, kama jinsi neno lako linavyoagiza, mahali atakapoliketisha Bwana Mungu jina lake, nanyi mwende huko, pelekeni zaka na dhabihu na shukrani na sadaka zenu. Baba, mtu huyu amekuja kama jinsi alivyo, moyo wake uwazi kwako wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni Bwana wa mabwana, wewe ambaye ni Mungu wa miungu, wewe ambaye ni njia, kweli na uzima, wewe ambaye ni taa ya milele, wewe ambaye ni njia ya utukufu. Kristo Yesu, wewe ambaye ulijitoa nafsi yako, wewe ambaye uliutoa uhai wako, Baba wa milele, mfalme mkuu, ninakuhimidi na kukuinua, ninakuhimidi na kukutukuza, ninakuhimidi na kukusifu. Wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uketie mahali pako pa juu, wazee 24 na wenye uhai wanne, maserafi na makerubi, wakikuabudu, wakikusifu, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, aliyoko, aliyekuwako, atakayekuja. Nao hata sasa Bwana upo katikati yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya utukufu wako, e Bwana. Tazama sisi ni kazi ya mikono yako, na zaidi umesema katika neno lako uumbaji unaendelea. Baba, ukamwambia mtu huyu jambo jipya tena, ukamwambia mtu huyu majira mapya tena. Mungu wa milele, ukamtoe mtu huyu kwenye aibu tena, maana umesema katika neno lako, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kristo Yesu ambaye ni mbeba mizigo, uliyesema kwamba katika neno lako kila je kwako hutamtupa nje. Baba, tumekuja utusaidie, tumekuja ututetee, tumekuja utuinue, tumekuja utuponye, tumekuja Yesu, tumekuja mfalme mkuu. Wewe ni Baba. Tuimbe wimbo huu. Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia toka kwako.
Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia toka kwako.
Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kujifunza toka kwako.
Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kujifunza toka kwako.
Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kupokea vitu vyetu.
Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kupokea vitu vyetu.
Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia toka kwako.
Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kusikia toka kwako.
Baba, tumekuja kama jinsi tulivyo, mioyo yetu i wazi, tupo kwa ajili ya kupokea, tupo kwa ajili ya kumiliki, tupo.
Kwa ajili ya kutawala. Na kwa kuwa Mungu ni roho, unatawala kwa kupitia sisi. Baba wa milele, mfalme mkuu, sisi hapa, sisi hapa, sisi hapa, mimi hapa, mimi hapa. Baba, nimekuja, tumekuja. Twende kwa nani Baba? Kwako kuna uzima, kwako kuna amani, kwako kuna uponyaji, kwako kuna ushindi, kwako kuna mazuri, kwako kuna kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Kwa kuwa Yesu Kristo wewe ni Baba, kwa kuwa Yesu Kristo wewe ni Mungu, kwa kuwa Yesu Kristo wewe ni msaada, kwa kuwa Yesu Kristo wewe ni tumaini. Karibu utawale ndani ya mioyo yetu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina. Tukae. Msalimie jirani yako, msalimie jirani yako, karibishe kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya.
Ukishamsalimia, inua kichwa chako tujifunze. Tumekuja mbele za Mungu, sisi ni kazi ya mikono yake, sisi ni kondoo wa malisho yake, sisi pasipo yeye sio chochote, maana yeye ni yote katika yote.
Amen. Yes.
Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani.
Ndio. Amen. Amen.
Hata kama jamii imekukatia tamaa, hata kama watu wa nyumbani kwenu wamekukatia tamaa, lakini nachoweza kukwambia siku ya leo, wewe ni wa thamani.
Ndio. Ndio. Amen.
Wewe ni wa thamani.
Amen.
Sema, mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Wewe mazingira, acha uongo.
Wewe mazingira, acha uongo.
Wewe mazingira, acha uongo.
Wewe mazingira, acha uongo.
Mimi sio wa hivyo.
Mimi sio hivyo.
Mimi sio wa hivyo hivyo.
Mimi sio hivyo hivyo.
Mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Uzima wangu mimi ni kifo cha Yesu Kristo msalabani.
Uzima wangu mimi ni kifo cha Yesu Kristo msalabani.
Haleluya.
Amen.
Chapie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wote tunajua kwamba Mungu ni pendo.
Ndio.
Watu wote tunajua kwamba Mungu ni pendo.
Yes.
Yeye alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee.
Ndio.
Yeye Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yes.
Sifa moja ya Mungu, yeye aliumba wala hakuumbwa.
Amen. Ndio. Yes.
Tangu mwanzo yupo na atakuwepo na ataendelea kuwepo.
Ndio. Yes. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ninamwamini Mungu katika kushinda.
Ndio.
Nasema tena, ninamwamini Mungu katika kushinda.
Amen. Amen.
Leo atakushindia kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo hatakupa ushindi wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi una changamoto gani, haijalishi wamekutenga kiasi gani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mimi najua neno moja tu, kila je kwangu sitamtupa nje, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Amen.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha, asema Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Kwa maana yeye ni lango, kwa maana yeye ni baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu, tunda la Roho Mtakatifu.
Yes.
Tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunda la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni tunda. Roho Mtakatifu ni tunda, lakini amegawanyika kwenye vipengele 9.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amegawanyika kwenye vipengele 9.
9.
Amegawanyika kwenye vipengele 9.
Ndio.
Taanza na kimoja kimoja. Kipengele namba 1. Mungu ni pendo.
Amen.
Anasema tunda la Roho ni upendo.
Ndio.
Geukia jirani yako, mwambie upendo.
Upendo.
Hajakusikia, hajakuelewa.
Upendo. Upendo.
Nini maana ya upendo?
Ndio.
Hapo Nini maana upendo?
Upendo ni kumwona mwingine bora kuliko mimi.
Yaani upendo ni kumwona mwingine bora kuliko mimi, kwa maana mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya.
Amen.
Yaani upendo, upendo. Haleluya.
Amen.
Upendo. Tasoma kitabu cha Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3, Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 16, mstari mmoja tu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio.
Kumbe upendo unaleta uzima wa milele.
Yes.
Upendo unaleta uzima wa milele.
Amen.
Siri kubwa ndani ya upendo, anayekupenda lazima akulinde.
Ndio.
Anayekupenda lazima akujali.
Amen.
Anayekupenda lazima akuheshimu.
Ndio.
Anayekupenda lazima akutii.
Yes.
Anayekupenda lazima akusikilize.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni pendo.
Ndio.
Alitoa Yesu Kristo. Kumbuka Yesu Kristo ni chapa halisi ya nafsi ya Mungu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu akamtoa Yesu kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe.
Ndio.
Mungu amekupenda.
Amen.
Hakuangalia dhambi za wazazi wako wala kuangalia maovu yako.
Ndio. Yes.
Amekupenda.
Amen.
Na kwa kuwa mtoto wake alikuja hapa duniani, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake, utukufu wake wa mwana pekee.
Ndio.
Amejaa neema na kweli. Hiyo ni Yohana 1 mstari wa 14.
Amen.
Tasoma kwa muda wako.
Amen.
Kwa kuwa mwana wake naye alitupenda, alikubali kutembea ili uweze kumiliki gari.
Amen.
Akukubali kujenga ili wewe uweze kuwa na nyumba.
Amen.
Alikubali kupigwa, kwa kupigwa kwake yeye ili wewe na mimi tuwe wazima.
Amen.
Alifanyika masikini, kwa masikini wake yeye sisi tuweze kuwa matajiri.
Yes.
Huo ni upendo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni pendo. Penda.
Ndio.
Mungu apenda watu wote. Apendi twende tuangamie.
Ndio.
Apendi twende tukapotee.
Amen.
Mungu ndio maana anaturudisha kwa upole na kwa upendo.
Yes.
Mungu wetu ni pendo.
Amen.
Anakupenda mama yangu.
Amen.
Anakupenda baba yangu.
Amen.
Anakupenda kijana wangu.
Amen.
Anakupenda binti yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 14. 14. Maana torati yote imekamilika katika neno moja, nayo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Upendo na nguvu.
Yes.
Upendo stiri mabaya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayekupenda hawezi kukuaibisha, hawezi kukudhalilisha.
Yes.
Anayekupenda hawezi kuona unateseka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ani mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ndio. Yes.
Lakini wachungaji wa leo wanatoa kondoo kwa ajili ya uhai wao.
Ndio.
Halo.
Amen.
Nakumbuka 2009
Ndio.
tulikaa kwenye kikao cha wachungaji.
Yes.
Baadhi ya wachungaji wakasema, unajua washirika wamegawanyika.
Ndio.
Halo.
Amen.
Unajua ni washirika mna majina mengi ambao wachungaji wanawaita.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio maana napenda tu niitwe mtu wa Mungu. Naitwa nani?
MTU WA MUNGU Eliya.
Mtu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Hoja ikawekwa pale mezani. Hawa ni kuku wa mayai, hawa ni ng'ombe wa maziwa.
Ndio.
Halo.
Amen.
Hadi kuna washirika wenyewe kila siku kazi yao ni kutaga.
Ndio.
Na kuna washirika kazi yao kila siku wanakamuliwa maziwa.
Yes.
Halo.
Amen.
Wale wa kutaga ni wale wafanya biashara za kila siku.
Ndio.
Wale wa maziwa ni wale wa mwisho wa mwezi.
Ndio.
Nikamwambia msiwadhalilishe washirika jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna washirika ambao ni visima. Kwa hiyo mnaitwa majina mengi sana.
Ila mimi nawaita nyinyi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Nyinyi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Nyinyi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Wewe sio kuku wala sio ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Ndio, uelewe hivyo.
Amen. Amen.
Anayekupenda atakulinda.
Yes.
Anayekupenda atakujali.
Ndio.
Anayekupenda hawezi kukuaibisha.
Amen.
Anayekupenda hawezi kukudhalilisha.
Yes.
Anayekupenda atakustahi.
Ndio.
Afu upole atakuita, atakwambia kosa lako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayekupenda hawezi kukudhalilisha.
Ndio.
Nakwambia ukweli.
Yes. Yes.
Siku za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Ndio.
Tusiwe kama watu wa nyakati za mwisho.
Yes.
Kwa kuwa sisi kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu Mungu alituchagua. Na tupo duniani kwa kazi maalum, kwa kusudi maalum.
Amen. Ndio. Ndio.
Kazi yetu sisi tuwapende wanaotuuzi.
Amen.
Wapendeni wanao uzi.
Wauzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni namba moja.
Ndio.
Nimechanganua kiufupi tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tumalizia na Wagalatia 13 mstari wa kwanza.
Ndio.
Wagalatia 13 mstari wa kwanza. Sorry, Waebrania 13 mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Upendo wa ndugu na udumu. Bwana Yesu asifiwe. Alika mstari kanasema upendo wa ndugu na udumu.
Amen. Ndio.
Upendo wa ndugu leo hii haujadumu kwa wengi.
Yes.
Wanakutanishwaga kipindi cha misiba au kipindi cha tatizo fulani au kwa kipindi cha jambo fulani.
Yes.
Upendo wa ndugu na udumu.
Amen.
Upendo wetu sisi kama kanisa lazima udumu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupendane sisi kwa sisi.
Amen.
Tujaliane sisi kwa sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukasema leo unampenda mtu usiyemuona. Mtu wa huko, wakati wa karibu yako unamchukia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema watu wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
Yes. Ndio.
Kama kweli unanipenda, anza kusoma Biblia.
Amen. Amen. Amen.
Nikiona usome Biblia, najua unipendi.
Ndio.
Anza kusoma neno la Mungu, sawa?
Amen.
Wangapi wananipenda? Nimekupa mtihani wangu. Anza kusoma, anza kusoma Biblia.
Biblia. Biblia.
Sisi tumejengwa juu ya neno la Mungu.
Yes.
Sisi tumejengwa juu ya misingi ya neno la Mungu.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Upendo.
Ndio.
Nenda namba mbili. Namba mbili.
Yes.
Mwambie mwenzako namba mbili.
Namba mbili.
Ndani ya tunda la Roho.
Ndani ya tunda la Roho.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha.
Ndio.
Una furaha?
Amen.
Una furaha na kazi zako?
Amen.
Una furaha na afya yako?
Amen.
Una furaha na ndoa yako?
Amen.
Una furaha na maisha yako?
Amen.
Watu wengi leo wamepoteza furaha.
Yes.
Hawana furaha.
Ndio.
Kuna watu walisema mimi nikimaliza shule nitafurahi, lakini baada ya kumaliza shule kakabidhiwa vyeti vyake, kaenda kutunza, sijui hata akumbuki vipogo wapi.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Na viongozi wetu wanakuambia kwamba kajiajiri.
Ndio.
Halo.
Amen.
Na ukirudi kanisani unakuwa usifanya kazi na asile.
Ndio.
Unajiuliza sasa hii inakuwaje? Mbona sielewi? Unapoteza furaha. Kuna watu walisema jamani nikioa, jamani nikiolewa, naenda sokoni mwenyewe, naamka mwenyewe, muda naotaka, napika mwenyewe, chakula ninachotaka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akasema kama na makofi huwa yangu.
Ndio.
Halo.
Amen.
Wengi wamepoteza furaha, hawana furaha.
Yes. Yes.
Wanaona kama duniani wapo kwa bahati mbaya vile.
Ndio.
Duniani kama ni wimbo wanajiulizaga, hivi mimi nilizaliwa na wazazi au nilizaliwa na wauni? Halo.
Amen.
Hivi nilizaliwa na wazazi waliokaa wakajadiliana kwamba tunajenga familia au Mama yangu alituma mafuta kule kule akarudi na mimba.
Ndio.
Halo.
Amen.
Ngoja nisawazishe nisije nikajikuta nimeingia kwa watoto wa nje ya ndoa.
Ndio.
Mungu awasaidie, awape furaha.
Amen.
Halo.
Amen.
Awape nini?
Furaha.
Awape nini?
Furaha.
Watu wengi wamepoteza furaha kabisa.
Yes. Yes.
Wanaishi tu kama kuishi.
Ndio.
Hawana tumaini lolote ndani, yaani hawana furaha yoyote. Hawana.
Ndio.
Mwangalie jirani yako ndio utajua. Anaweza kutengeneza yale matuta ya hapa hivi.
Ndio.
Halo.
Amen.
Hana furaha na kazi yake, hana furaha na maisha yake, hana yuko yuko tu.
Yes. Yes.
Ukimwona mtu anachukua marejesho,
Ndio.
anakwenda kukopa, huwa anafurahi.
Ndio.
Akishakamata ile hela, wiki moja imeisha. Furaha anapoteza.
Ndio.
Ukiona mtu ameingia kwenye jambo fulani amelifurahia, mpe wiki moja tu. Ukiona anaendelea, sisi wachungaji tunajua, huwa tunapeana. Yule ameanzia pale kanisa, ngoja tumpe siku 90.
Ndio.
Halo?
Amen.
Ngoja tumpe siku 90.
Ndio.
Na nyinyi washirika mnajianza kutukomesha, hauji kanisani.
Ndio.
Halo?
Amen.
Hamtoi sadaka.
Amen.
Na shetani naye anakimbia kwa mchungaji.
Ndio.
Sio bebe mizigo lakini wewe. Sio kwenye kazi. Kila siku kanisani. Hivi kweli Mungu anakushushia hela? Halo?
Amen.
Unapita au ukienda suruali zako sikio unaenda tu kukaa unakalia msumari.
Ndio.
Msumari imechana suruali.
Ndio.
Unajua kumtumikia Mungu ni mateso ni nini? Ukivuka hizo siku 90 unaongezea zingine 60 zinakuwa 150. Unapata washirika, unapata washirika wanakuwa kama wameambiana sikio halaji wote.
Ndio.
Unaweza kujiuliza swali, nimekosea nini? Unafunga. Umemaliza tu kufunga unakutana mtu, wewe unaumwa. Mbona umekonda hivyo?
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Usije ukaingia kwenye kufunga kwa sababu umekosa chakula.
Ndio.
Anaingia kwenye kufunga chakula kile pale.
Yes.
Yaani chakula kipo na umefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sio ati hauna hela, unasema eti sio ati hauna hela kununua chakula, unasema leo nimefunga. Ah, huo sio mfungo. Umebadilisha masaa ya kula. Huo ni kushinda njaa.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Kufunga kabisa, unajua kabisa hapa kuna vinono, nikitaka tu kukula nitakula kitu chochote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Sikio sasa kusema nimefunga, hata somo yako inasikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha.
Yes.
Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini.
Ndio.
Ni Mungu anakuambia furahini katika Bwana. Huyu ni Mungu kwenye kinywa cha Paulo.
Yes.
Anasema furahini katika Bwana.
Ndio.
Tena nasema furahini. Wewe kwenye huduma yako unafurahia? Kwenye uimbaji wako unafurahia?
Amen.
Kwenye uinjilisti wako unafurahia?
Ndio.
Kwenye ualimu wako unafurahia?
Yes.
Kwenye uchungaji wako unafurahia? Kwenye utume wako unafurahia? Kwenye unabii wako unafurahia? Furahini katika Bwana.
Amen.
Furahini katika Bwana.
Amen.
Unapomtolea Mungu unafurahi?
Ndio.
Halo.
Amen.
Haya unatoa tu kwa sababu unatoa. Mungu anasema tufurahi.
Yes.
Mungu anasema tufurahi.
Ndio.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Yes.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Ndio.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Yes.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Amen.
Bwana akafurahi ili upate nguvu.
Ndio. Amen.
Nguvu ya pesa, nguvu ya mali, nguvu ya watu, nguvu ya vitu vya samani.
Ndio. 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 Yes.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kusanyiko kubwa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe unaifanya biashara, pokea wateja wengi kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unaifanya kazi, pokea mshahara mkubwa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la
Wewe unafanya ujenzi, pokea hela ujenzi kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba tatu,
Yes.
amani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.